Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati nimesikia kuna watu wameleta wasiwasi huko, ati wanasema iko maneno ya wasiwasi huku. Nyinyi nawauliza, nyinyi nawauliza, si mnajua hii serikali, mimi ndio namba 2 kwa hiyo serikali? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa nauliza, hao watu wanaongea ongea kama utukunya na rukunyota mbakia nyioro. Mimi nataka niseme hivi watu wetu. Mimi nataka kuwaambia murelax. Mimi nataka kuwaambia mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Na msiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio deputy president wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, tukitoka hapa, tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ati kuna watu sijui wanasema namna hii, sijui namna ile. Unajua, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kuongea na siku ya kunyamaza. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku. Unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mdomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimya, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi. Ile kitu itatusaidia tukiwa viongozi wenu, sio ile mdomo tutapiga, sio mikutano ile tutafanya. Ile itatusaidia ni hii barabara ijengwe ikamilike. Ni kweli si kweli? Hii Nithi Bridge, hii Nithi Bridge ijengwe ikamilike. Level 6 hospital, hii level 6 hospital ijengwe ikamilike. Tujengewe soko Gakoromone, tujengewe soko Kariene, tujengewe soko hapa hapa Nkubu. Hiyo ndio itatuokoa wakati wa siasa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wale unasikia wakiongea, wasiwatie wasiwasi. Sisi ndio mafundi wa siasa. Sisi ndio mafundi wa nini? Sisi ndio mafundi wa nini? Hata nyinyi mkiniangalia hivi, watu ya Kariene, mimi naweza tishwa na watu hivi hivi? Naweza tishwa na watu? Mimi naweza tishwa na mtu? Kuna watu wa kututisha? Kwa hivyo ile tunaomba ni kwamba tufanye siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya kuleta watu pamoja, sio siasa ya kuleta madharau, sio siasa ya kuleta mgawanyiko, kwa sababu siku ya siasa sisi ndio tutatengeneza hiyo maneno. Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tujenge hospitali ya Meru level 6, tujenge Nithi Bridge, tujenge barabara ya kutoka Kithirune, ya kutoka Kithirune ya kwenda mpaka Mboinjeru, mpaka Kariene, tukamilishe na ile ingine ya kutoka Katheri kuingia mpaka Kenjo, kwenda mpaka Kambao kupitia Ikweta, tujenge tukamilishe, alafu baadaye tutapiga siasa. Harambee! Harambee! Jana serikali imetangaza ya kwamba bei ya petroli itashuka kwa shilingi 4 kwa lita kutoka leo. Na ukiangalia mahali tumetoa hiyo petroli, ilikuwa 218 shillings a liter in 2022. Tunateremsha kila mwezi shilingi 5, shilingi 2, shilingi 3. Jana tumeteremsha shilingi 4. Now petrol, which in 2022 was selling at 218 shillings a liter, today, from today, is going to retail at 178 shillings a liter, kwa sababu tumeleta.
Petroli ishuke ndio wananchi wapate afueni. Mnajua ya kwamba barabara zetu zilikuwa zimekwama, si barabara zetu zilikuwa zimekwama kutoka 2019, kutoka 2020. Vile tunavyoongea tumekamilisha kwa watu wa South Imenti, tumekamilisha barabara ya kutoka Kithirune kwenda Rubiri mpaka Kamurita, hiyo imemalizika. Barabara ambayo ilikuwa imekwama pia hapa Central Imenti, kutoka kule Katheri kwenda Kithirune kwenda Mbwenjeru mpaka Kariene, contractor amerudi, tunataka tuikamilishe. Iko vile vile barabara ya pili ya kutoka Katheri kwenda Kenjo, kutoka Kenjo inaenda kumalizikia wapi? Inaenda wapi? Kwenda wapi? Mpaka Ikweta, na sio Ikweta, inapita Ikweta inaenda Kambao. Kweli si kweli? Vile vile contractor wa hiyo barabara amerudi, tunataka tuikamilishe. Rais akuje hapa atuanzishie, ndio tunasema two term. Tukisema two term ni barabara tunaita two term. Tukisema two term ni hospitali tunaita two term. Tukisema two term ni soko yetu tunataka ijengwe ya Gakoromone na masoko mengine yale tunajenga hapa Central Imenti. Munajua ya kwamba pale Mariene mahali tunaweka university, tunataka tuweke mini city pale Mariene, tuwe na affordable housing, tuwe na hostels, na hiyo university ndio italeta kukua kwa Central Imenti. Munajua ya kwamba last week tumetangaza barabara mpya hapa Central Imenti ya kuteremka, ya kushikanisha Central Imenti na Tharaka, barabara ya kutoka hapo chini ya Mitungu kunaitwa Gasivi ama Mokoni kwenda Makandune kwenda mpaka Marimanti imetangazwa. Tunataka tuiweke lami, tushikanishe watu wetu wa Central Imenti na watu ya Tharaka. Yene na Nkubu butithija thokoni Marimanti, antu ba Marimanti batija Nkubu na Mutindo na Kariene. Ituratangasire kandarasi ya gwikira lami iria ikagwatithania antu betu ba North ba Central Imenti na antu betu ba Tharaka, ya kuma Mukuni kwenda Mamakandune kwenda Makibong'a mwanka Marimanti, kenda cemania na lami iu ringi nau. Tuendelee tusiendelee? Kiratu gia kuguru guku, kiratu gia kuguru guku, gia kuguru guku. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba hii serikali hatuiungi mkono bure, tuko na sababu. Kwa sababu hii mambo yetu mingi ilikuwa imekwama, tumekwamua. Tujengewe hospitali, tujengewe soko, tujengewe barabara. Hiyo ndio tunaita two term. Jambo ya mwisho,